Tuni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Hatuna maisha ya kulala mpaka muda huu, kwa maana tukilala ndoto zetu pia nazo zinalala. Kai, nyanyuka twende.
Sema unajua nini bro? Kuna kitu nimekifikiria leo, naona kama tunavyofuatana wote kwenda kufanya kazi moja, kama tunafeli. Sababu mi kwa producer Chipaka nimerekodi nyimbo verse 1. Bado sijamalizia verse 2, lakini kwenye kuirekodi hiyo verse 1 yenyewe nilifanya uchawa mkubwa sana. Sasa unaonaje tukagawana majukumu? Wewe ukiwa unaenda kufanya kazi ya kuwapaka dada rangi, mimi naenda nikapiga uchawa kwa yule producer Chipaka ili aweze kunimalizia ile project. Sababu nahisi kabisa ile project ni tobo. Nikishamaliza kupiga uchawa nitakupigia simu mradi uweze kuniletea hata vichips chips mdambosi. Unajua natoka hapa apeche ya lolo. Sina kitu chochote. Na ndo nakutegemea wewe, ndo unashika jukumu la kazi la kuingiza pesa. Sio, umenielewa?
Da, kama una kitu unajua mimi ningeona hapo kwenye uchawa hapo, sio unaelewa. Ukienda fanya uchawa kweli kweli, yaani tia njaa. Alafu kama akikupa ruksa kuweza kurekodi, wewe nijulishe muda wote saa yote, mimi nije hata na vichips vya kudambulia mdogo.
Mimi uchawa nauweza bro. Tena mimi chawa kuliko machawa wote unaojua wewe. Mimi hata boxer producer nafua kaka. Mradi tu nimalizie ile verse 2 kwa sababu nahisi kabisa ile ngoma ni tobo.
Amini, ndo hivyo, ndo maisha, inabidi tugawane majukumu sometimes, unajua? Da. Haina noma basi, au vipi?
The number you're calling The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message.
Mbona hii namba haipatikani? Kila nikipiga namba haipatikani. Wako wapi hawa jamaa? Hebu ngoja niende maskani kwao.
Kaka samani.
Bila samani.
Samani, naweza kukuuliza mara moja?
Unaweza tu kuniuliza japokuwa nina maumivu kwenye nafsi.
Eti mimi natafuta chumba, nasikia maeneo yako kuna dalali wa vyumba yani, ana mzee Mwiru, sijui mzee Mwiru.
Unataka chumba?
Chumba.
Sasa wewe mzee Mwiru wa nini? Wewe si unataka chumba?
Nataka chumba.
Chumba umepata. Ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu. Mimi na mwenzangu ni watoto pekee katika familia ya kitajiri ambao baba yetu na mama yetu alifariki, baada ya kufariki wametuachia nyumba. Kwa hiyo mimi na Mambwende, yani ndugu yangu mimi naitwa Mambwende, ni warithi wa nyumba. Nyumba hiyo iko mtaa hapa wa Ugaigai. Sawa bwana. Na tuna vyumba hivi vitatu ambavyo hakuna mtu yeyote anayoishi. Kwa hiyo wewe usipate tabu ya kumtafuta mzee Mwiru. Kwanza mzee Mwiru ni dalali tapeli, atakuja kukutapeli bure. Ushanielewa? Hapo umekutana na mwenye nyumba pia nabeba nafasi ya udalali pia. Umeelewa?
Samahani brother, za saizi.
Baridi.
Samahani pia bro, kuna vijana wawili hapa nawaulizia, ni vijana fulani hivi wanaimbaimba, sijui unaweza ukawa unawafahamu.
Hivi vichaa hivi vibwana fulani vidogo vili vinaimba imba hivi.
Eh,
Ah. Nisikize mboi. Kwanza hapa ashakuja manyungu kibao hapa. Sasa sijui ukawa naye miongoni mwao, wewe nyungu au sio nyungu?
Oh, chumba pagumu, lakini inabidi tufanye hivyo hivyo. Tutafanyaje katika maisha ya kawaida? Acha nikazungumze na ndugu yangu Mambwende, nimuelekeze kwamba kuna dada mmoja piskali. Unajua wewe dada ni piskali, ni mzuri kikweli. Na nakipenda kipindi chako, na kipindi kizuri sana dada yangu.
Asante.
Asante na mimi kwa kuniambia asante. Nikazungumza na Mambwende kama kuna dada atakuja kuhamia hapa. Alafu wewe uandike namba zako kwenye kikaratasi unipe mimi, mimi nitakupigia simu. Bwana huu tayari kila kitu nishakimaliza, wewe pale kuhamia tu. Sio tena kutafuta chumba, unahamia kwa sababu una uhakika wa chumba kipo, ila lazima niongee na ndugu yangu. Kwa hiyo hapo wewe kama hutojali nipe namba zako.
Kwani wewe simu hauna hapo?
Dada we, nyumba ambekwa, nyumba ambekwa tu dada yangu we. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi nililolitafuta huko nilipotoka dada yangu mpaka simu nimeibiwa. Yaani kwamba hapa nilivyokuambia sina simu. Wewe andika kwenye kikaratasi nipe namba zako nitakupigia mimi kwa simu ya Mambwende.
Basi ngoja niangalie. Maana na bahati.
Unatembea na vikaratasi na peni. Kwani unafanya kazi gani dada?
Mimi wakala.
Una haki kutembea na peni. Kumbe wakala.
Basi nakuandikia hizi namba usikose kunitafuta.
Nakutafuta. Dada jamani, mchongo wa hela huyu nikose kukutafuta mie. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nasra.
Nasra jamani, una jina zuri. Kwanza kidomo chako anakuambia kama unalamba ukwaju. Ni mwenyewe jamani wewe.
Sababu kumuelekeza kwa mtu ujue sio ishi ndogo.
hamna kakaangu, yani kwa kuwa na amani tu.
Kwa hiyo una shida nao katika misingi gani hao?
Yani ni kwamba mi jana nilikuja hapa. Kuna mazungumzo fulani tukawa tumezungumza na wakanipatia namba yao ya simu, lakini kila nikijaribu kupiga namba yao haipatikani, na ndio maana imebidi nirudi tena hapa ili niwachie kama nitawapata.
Sasa nisikilize. Umeona kuta huu hapa hivi? Ukishuka huu mpaka chini pale. Nyumba ya kwanza ya kushoto, ya pili, ya tatu. Ukiulizia kuna mama mmoja anaitwa Mama Daudi. Sasa ukiulizia kwa Mama Daudi tu, chumba chao kipo karibu na milango minne ya vyoo. Sawa bwana? Kwa hiyo na maana kama utakuwa nyungu, jua tukikutana mimi na wewe siku nyingine nitakata masikio, sawa?
Hamna bana brother, mimi sio nyumbu, lakini samahani, yani bro, mimi nilichokuwa nakiomba kama hutojali, naomba tu unipeleke pale
Hivyo mboi una akili wewe. Nikupeleke tena? Umetaka nikuelekeze sehemu. Kama nimeshakuelekeza unaweza ukaenda, sio nikupeleke tena. Mimi nimekaa na mambo yangu mboi, vipi?
basi. Samahani kaka, samahani, samahani sana.
Watu wengine bwana. Nataka mpukutishwe tumseme Masela jau.
Basi sawa, mimi nakaa hapa tu. Wewe ukiachana na kutafuta chumba unaishi wapi?
Naishi hapo kati kwa shoga yangu. Si unajua tena kuishi chumba kimoja na shoga gubugubu ile. Kwa hiyo sipendi.
Kwa hiyo unatafuta chumba cha peke yako, kae peke yako. Ili ujimwae mwae.
Ndio.
Unajua nikwambie kitu Nasra, eh? Unajua kukaa na mashoga, mashoga na magubu. Muda mwingine wewe hujatandika kitanda, hujafagia hapo, mara vyombo hujaosha, au zamu ya kusonga ugali. Lakini ukikaa peke yako mwenyewe aka unajamulia tu. Ule au ulale na njaa mwenyewe tena tu. Ujimwae mwae.
Basi poa, usikose kunitafuta.
Haya sawa dada.
Okay, poa.
Poa.
Poa. Ila hata mimi huku nimegari kwa ngoja tu niende huko.
Acha apange nyumbani afu tuje kitachotokea.
Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Vipi mzee? Bana, kwanza imekuwa bahati sana kwa sababu ile namba ambayo mlinipatia jana kila nikipiga haipatikani. Kila nikipiga haipatikani. Lakini kaona ni vyema zaidi nipitie pale pale kijiweni nilipoacha jana. Nilipofika pale kuna kijana mmoja nimemkuta hivi.
Nilipomwangalia sura yake ile kidogo ikawa imenitisha. Umeona bwana, lakini kumbe ni mtu mwema tu, kijana mwema. Unajua watu wengi hawaelewi kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wakivuta miadarati hiyo, wengine ni wastaarabu, wengine vichwa vyao vinawatuma vinginevyo. Lakini ni kijana ambaye nimemkubali, ndo kanielekeza mpaka nikafika hapa. Vipi?
Samahani kwanza. Kauli yako ya kwanza umesema unapiga simu haipatikani, si ndivyo? Ah. Sasa unachotakiwa uipige hiyo mpaka ipatikane, kwa sababu kupatikana kwa hiyo namba ndio dhamana yako ya kuishi humu ndani.
Ugaigai, yeah.
Huyu Mambwende kaenda wapi? Nilimwacha hapa kalala. Ndani hayupo, chooni hayupo. Atakuwa yuko wapi? Ah, hey, Swaiba. Ah, Mambwende.
Swaiba. Mambwende. Mshenzi we. Wewe ulitegemea mimi nife. Na katika watu wanafiki, katika watu ambao nataka mimi nife ni wewe mmoja wapo. Kwa hiyo ulitegemea mimi nitakufa eh?
Mambwende.
Eh?
Hayo maneno baada ya kuniuliza huko nilipotoka nimetoka toka vipi, unaanza kunigea lawama kwamba ulitegemea mimi nitakufa. Sasa mimi nikutegemea wewe utakufa kivipi?
Ulivoniacha hapa, ulivoniacha mimi naumwa, ulivoniacha naumwa, wewe ulitegemea mimi nitapona kwa nini?
Ai,
Nitapona kwa hewa, nitapona kwa majani.
Mambwende, mimi nilikuacha unaumwa sawa.
Eh?
Nimeenda kupambana kutafuta hela. Huko nilipokwenda Mambwende, kuna misukosuko kibao. Nataka unisikilize na mimi sasa. Misukosuko gani ambayo imenipata huko? Mimi hiyo misukosuko.
Filamu hiyo, hiyo filamu hiyo. Eh, ya J Plus ndio.
Sikia bwana. Sikia bwana. Mimi niko serious. Yaani hapa ninapokuambia hadi simu yangu Mambwende nimeibiwa huko nilipotoka.
Haya, sawa. Eh?
Yaani nilifanya mpango nikapata milioni 9 katika utapeli wangu nimetapeli, muona kuna dini nimelipata milioni 9. Tamaa yangu kuongeza milioni 20. Ndio naingizwa katika mjumba, mimi naenda nachukuliwa hela zote, hadi kipunguani kabisa kama mweu, nachukuliwa hela zote hadi simu yangu nikaibiwa pale pale.
Ai.
Wamenisearch wamechukua na simu yenyewe.
Uongo huo. Huo ni uongo. Chumvi nasema that is liar. Haiwezekani eti ukapata milioni 9. Wewe upate milioni 9 wewe hivyo. Look at you, yourself, up and down. Wewe milioni 9. Wewe.
Huyo unayemuulizia kwa sasa ametoka, ameenda kwenye kazi zake. Na mimi unavyoniona hapa nimejiandaa, natoka. Naenda studio kwa producer Chipaka. So, yani dhamana yako ya kuishi humu ndani wewe ni yule, kwa mtafute yule bro.
Hamna bana, kwa sababu ujue kwa Baruti alivyonielekeza jana, bahati nzuri nao ulikuwepo, kwamba yeye ni wewe, wewe ni Baruti. Au sio bwana? Kwa hiyo kama nimekukuta wewe, hamna hata haja ya kuendelea kupiga hiyo namba. Hamna, mimi naona hamna shida bwana. Kama vipi mimi nibaki hapa, mkirudi mtanikuta.
Yaani kwa misingi ipi labda? Ha? Afu chengine usichokijua bro, mimi na yule bwana ni ndugu, ila ni watu wawili tofauti. Yaani mimi nina roho yangu na yule ana roho yake. Kwa usichukulie poa, mimi nishakwambia. Dhamana yako ya kuja kuishi humu ndani ni kwenda kumtafuta Baruti au kumpigia Baruti mpaka umpate.
Nikwambie, ngoja nikwambie kitu Mambwende. Ndio maana hata yule nani yule mnamwita nani, mnamwita nani 20% alimba, oh, tamaa mbaya, tamaa mbaya, yani tamaa mbaya, alikuwa akimaanisha.
20%. Anamaanisha nini?
Ehe, yani mimi si nilikuwa nina tamaa sasa baada ya kupata milioni 9 akasema niongeze na 20 ili tukija hapa uso bwana tuachie jumba lao la ugaigai, sisi tukapange nyumba ambayo ina vioo vitupu. Ushanaelewa eh?
Ndio.
Ndio maana yangu.
Eh.
Lakini sasa wakati nakwenda kule ukifuatilia milioni 20 katika tamaa hizo, nikachukuliwa hela zote. Ninavyokuambia na simu, niamini mwanangu Mambwende. Nilikuwa nakupambania wewe. Nilitaka nikupeleke katika hospitali kubwa sana Aga Khan, nikupeleke Aga Khan.
Sawa. Sawa. Mimi nimekuelewa, lakini labda nikwambie na mimi. Mimi mwenzio ulivyotoka hapa tu. Nimeugua we, nimeugua mpaka naeka uchawa kwa Mudi, kwa wanajeshi mimi naeka uchawa.
Mudi anakuja hapa ananipa 20%, ananipa 20,000. Nikapime malaria, nikapime UTI, nikapime magonjwa yote.
Ah, kumbe hela hospitali ulipata eh?
Si unaelewa vizuri? Hospitali nimepata na sijafa. I'm live.
Ah, uko hospitali ulipokwenda umeenda kupima unaonekana ugonjwa gani? Kwa sababu labda turudi huko. Mambo mengine ya nyuma yaliyopita tuachane nayo. Wewe unaumwa ugonjwa gani? Yaani ulivyokwenda huko. Na dawa hizo dawa za nini?
Nyo. Nyo. Kwa hiyo nataka kujua ili wewe magonjwa ni siri.
Ah.
Ya ndio maana tukienda kwenye vipimo tunaingia mmoja mmoja.
Eh? Wewe mimi ni ndugu yako. Maana hata tungeenda kwa hospitali ningeambiwa na daktari bana, huyu anaumwa ugonjwa fulani, ndugu yako, kaa naye mbali au kaa naye karibu. Kwa hiyo ndio maana nakuuliza, unaumwa ugonjwa gani Mambwende?
UTI, UTI.
UTI. UTI kweli Mambwende?
Wewe si mbona nimepewa dawa ya UTI?
Hebu.
Acha utasoma.
Nazijua dawa za UTI nazijua, hebu niangalie.
Utasoma. Siri yako.
Gono, Mambwende hili gono.
Siri yako.
Hizi dawa nazijua. Hizi za rangi mbili nyekundu na blue nazijua hizi dawa za gono.
Sasa siri yako sasa mwanangu, mpaka majirani wakipita wasikie.
Okay, sasa sikiliza.
Yes.
Hizi dawa mimi najua kabisa kwamba zinataka kula ule sana. Na wewe hapo ulipo sijui kama umebakiwa hata na shilingi.
10 kipande sina hapa.
Yaani hela zote umemaliza kwenye vipimo na hela ya dawa.
Pimo na da.
Sasa sikia bwana. Wakati natoka kule kwenye matatizo yangu huko, nilipotapeliwa pesa yangu. Nina mawazo yangu njiani, nakutana na dada mmoja pisi kali.
We, don't tell me.
Dada mzuri, baada ya kuniona mimi akaanza kuniambia wewe, chumvi nyingi mimi nimekumisi, nimekupenda sana, wewe ni handsome boy. Wewe kuna wakati mwingine kuna sura Professor J inakuja, umeona bwana? Kuna muda mwingine wewe inakuja sura ya Ivan Vivan boy, nikasema wewe ndo nilivyoumbwa mimi. Umeelewa? Mimi nimefanya sana mama yangu Nyangemba. Kwa hiyo basi nikamwambia haya, nenda kwenye point, shida yako nini?
Sawa.
Akaniambia mimi shida yangu kubwa bwana, natafuta dalali ili nipate chumba. Nikamwambia chumba umepata. Chumba umepata. Sasa mimi hesabu zangu ni kwamba hizi dawa zinahitaji ukiwa umemeza ule sana chakula.
Na dokta amesisitiza sana. Amesema hakikisha unakula chakula afu ndo unakunywa dawa, unameza kwa muda mwafaka.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wazo nilolipata mimi hapa, sisi jumba lote tumeachiwa mimi na wewe.
Yes.
Ayupo Mkojani, ayupo Samofi, wala ayupo Kamugisha.
Wazungu wanakwambia two of us, our house is a mine.
Ehe. Na ukiangalia sana unaweza ukala dawa kama hujakula chakula unaweza ukafa. Na bado nakuhitaji swaiba yangu usije ukafa kwa sababu mimi ukifa nitalia sana.
Kweli. Kweli kabisa utalia sana.
Umeelewa vizuri? Alafu mpaka sasa hivi sijui ukifa na kupeleka wapi. Yaani si urafiki wetu hata ndugu yako mimi simjui hata mmoja.
Mimi si nimekwambia Tanga sehemu moja inaitwa Mheza, Makole,
Sasa mpaka nitafute niende Tanga na maiti mimi kwa gharama gani, hela gani nitakayopata mimi sikia?
si nyumba inauzwa hii.
Acha ujinga, nyumba ya kwako.
Sawa.
Umesikia bwana? Wazo lilikopo ni kwamba kupangisha chumba cha Mkojani. Nini sasa? Tumpangishe chumba cha Mkojani ili upate pesa wewe iweze kukusaidia hapa katika masuala ya kula kula mpaka dawa zimalizike hizo.
Watu watata bwana. Hebu tumtafutie hata mtu mnyonge mnyonge hapa, mnyonge mnyonge ni mtu huyu mmoja. Tupangishe chumba cha bwana Kamugisha.
Unakuja kuishi humu ndani. Vinginevyo kuna option nakupa. Kwa sasa naelekea studio kwa Chipaka. Sio kwamba nina hela ya kwenda kurekodi ngoma, pengine sina. Naenda kufanya uchawi. Na wewe ulikuja kutuomba sisi utumanage ya kwamba huna hela ila una mdomo mzuri. Sasa nataka uende ukanisaidie ni rekodi nyimbo kwa mdomo wako. Yaani hiyo ni test nakupa. Ukiifanikisha hiyo, pengine unaweza ukawa unanivuta yani kusogea katika umeneja na ukawa unanishawishi. Lakini usipofanikiwa, mimi naye hatuwezi kupatana.
Okay, sawa. Basi niwekee begi tunda.
Wapi?
Si ndani huko.
Sasa hili lina uzito gani bro? Ni hapo tu, yani wewe beba. Huwezi ukaliweka ndani begi, unaliweka kwa misingi ipi sasa? Wewe bado hujaruhusiwa kuishi humu ndani. Mpaka ukiruhusiwa ndo unaruhusiwa kuingia na begi lako. Kwa hapo cha kufanya ni twende tu studio.
Ugaigai, yeah. Ugaigai.
Sawa, tuondoke.
Kamugisha.
Kamugisha tuna mudu.
Sawa. Kamugisha ni mnyonge. Kwa hiyo tukimpangisha Kamugisha hata kama akirudi hapa, sisi tutakuwa tunalala naye sisi geto kule ina shida.
Yes, yes.
Au sio bwana? Basi hapa akija ubibie tumwambie sisi ndio wenye nyumba.
Haina shida.
Sasa ndo kama nilivyokuambia ndugu yangu.
Ndio.
Simu yangu imeibiwa. Kwa hiyo hapa nilipo mimi nimechukua namba tu kwenye kikaratasi kaniandikia, wewe piga.
Uliniambia. Uliniambia.
Ushaelewa? Mpigie. Hizi hapa. Sasa wewe utaongea naye nini sasa?
Lete simu yako niongee naye mimi.
Nisikilize bwana Chumvi, wewe umenichanganya kwa namba huyu piskali. Labda mimi nikwambie, mimi sijawahi kwenye maisha yangu sijawahi kukutana na mtu au mwanamke piskali. Mimi mwanangu mimi nakutana na mtu ana sura kaa kokwa, unakutana na mtu ana sura kaa magari ya zamani yale ya Fiat yale. Unakutana na mtu ana dimples baada ya dimples huku, ana dimples hapa eti. Dimples hizo.
Inategemea na sura yako. Ndio maana unakutana na watu kama hao. Kwa sisi ma handsome boy, tushakutana na mapisikali kibao. Ila sura yako wewe mwenyewe kwanza imekataa baba.
Haijakataa.
Lete simu, sura imekataa, sura ya babu hiyo.
Piga baba, piga.
Hello.
Ugaigai. Yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fulo mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini. Aya aya. Uswahilini uswahilini. Aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa, anichunya nigi.